Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa min kalami amiri lmuminin salawatullahi wasalamuhu alaihi, man kadha haqa man la yaqdi haqqahu faqad abadahu. Maneno mazuri. Man kadha haqa man la yaqdi haqqahu faqad abadahu, mwenye kutekeleza haki ya yule ambaye hatekelezi haki zake au hatekelezi haki za watu, mtu huyo amemwabudu mwenye kumfanyia hivyo, mwenye kumtekelezea haki yule ambaye hastahiki kutekelezewa haki atakuwa amemwabudu. Maneno mazuri ya maelekezo kwamba mara nyingi tuangalie nani tunamfanyia haki, nani tunamtekelezea shida zetu, nani tunamtekelezea mahitaji yake. Mara nyingine kuna watu wao hawana shida na wengine. Mtu hahudhurii katika maziko ya watu, hahudhurii katika harusi za watu, hahudhurii katika matatizo ya watu. Kwa nini sisi tuhudhurie katika maziko yake, tuhudhurie katika harusi zake, tuhudhurie katika matatizo yake? Mtu huyu tunamwacha na yeye na shida zake. Amir al-Mu'minin anatoa maelekezo, mtu ambaye ni mwenye takabur, mtu ambaye hajali, mtu ambaye yeye ni yeye binafsi tu, mtu huyu hatutakiwi na sisi tujipendekeze kwake. Yani kama vile mtu anajipendekeza, ndio maana akasema kwamba fakadi abadahu, kama umemwabudu, yani kwamba wewe unamhitaji zaidi, japokuwa yeye hahitaji wengine. Jamii inahitajiana kila siku. Kwa hiyo tuangalie kwamba yule mtu ambaye hana hitajio kwa wengine, na sisi vile vile tusiwe na hitajio kwake, tumwache na mambo yake, tusijikumbatishe kwake, tusijidogoshe, tusijidharaulishe. Labda tuwe tunafanya vile mara moja mara mbili kwa kutaka kumvuta, lakini unapoona unamfanyia mtu ihsan, kila unapomfanyia yeye anazidi kuwa mbali, basi mtu huyo hastahiki kufanyiwa ihsan, unatakiwa na wewe umwache mbali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نبينا.